Tanzania imekuwa ikipokea wahamaji kutoka sehemu mbalimbali na wahamiaji hao wamekuwa wakiingia nchini kwa madhumuni mbalimbali, wengine wakipita njia kwa shughuli za muda mfupi, wengine kwa muda mrefu. Lakini taifa letu limeendelea pia kufaidika na kundi la wahamaji ambao wanaingia kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni pamoja na miongozo iliyopo, na vile vile sheria hizo na kupitia kanuni hizo tumekuwa pia tukiwapata wawekezaji pamoja na watalii pamoja na wanafunzi na wataalamu mbalimbali ambao wamekuwa wakija nchini petu. Kundi hili ni chachu ya maendeleo na ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa. Vile vile kama ambavyo ilizungumzwa pia na mkurugenzi wa IOM Bwana Maurizio, ni kwamba baadhi ya wahamiaji wamekuwa wakikiuka taratibu wakati wanaingia nchini na kukiuka baadhi ya taratibu za kuishi. Kundi hili lisilo rasmi ni lazima liweze kudhibitiwa vizuri ili kusudi tuendelee kuimarisha amani pamoja na usalama. Watu wa namna hiyo kama majambazi, wanyang'anyi ambao wanauza madawa ya kulevya, magaidi na masuala ya ukahaba na masuala mengine yote ambayo yanahusiana na mmomonyoko wa maadili ni hatari kwa taifa letu, na jambo hili lazima tulipiganie kwa nguvu zote. Kufuatia mabadiliko ya kiuchumi na ukuaji teknolojia, masuala ya uhamaji yamekuwa ni mtambuka. Kwa muktadha huo, tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuadhimisha siku hii ambapo tunaunganisha watu mbalimbali wa namna moja au nyingine katika usimamizi na kuwahudumia wahamiaji. Lengo la kufanya hivyo ni kuungana na dunia katika kuadhimisha siku hii pamoja na kutoa elimu na uzoefu kwa wananchi kuhusiana na umuhimu, mchango, haki pamoja na madhila mbalimbali ambayo wahamaji wamekuwa wakikutana nao. Serikali ya Tanzania imepitia process mbalimbali katika kurahisisha uhamaji, hii ikiwa ni pamoja na marekebisho ya kanuni ya sheria ya uhamiaji sura 54 rejeo la 2016 ili kuwezesha utoaji wa vibali maalum vya ukaazi au migrant pass kwa wahamiaji walowezi na vibali vya uhamiaji wa msimu au seasonal migrant pass kwa lengo la kuwahimiza na kuwatambua wahamiaji walowezi na kutatua tatizo la uhamiaji haramu nchini. Vile vile serikali imefanya mabadiliko katika sheria ya uhamiaji sura 54 kwa kupunguza ada ya kibali cha ukaazi kwa wawekezaji wa nje wenye asili ya Tanzania maarufu kwa jina la diaspora. Tumepunguza kwa dola 2,000, yaani kutoka dola 3,050 mpaka dola za Kimarekani 1,050 kwa nia ya kuweza kuwahamasisha raia hao kuja kuwekeza nchini Tanzania ambako ni nchi yao ya asili. Kwa upande wa wahamiaji kutoka pembe mbalimbali za Afrika, serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali mahususi kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji au IOM kwa lengo la kuwarudisha nchini. Na kwa sababu tunaye mwakilishi wa IOM hapa, ninapenda kuwaambia kwamba nilipata nafasi ya kukutana na mkurugenzi mkuu wa IOM wa duniani mwezi uliopita, Mama Amy Pope, na katika kuzungumza naye nilimweleza na akaelewa vizuri sana tatizo ambalo Tanzania tunakabiliana nalo. Moja kati ya matatizo makubwa ilikuwa ni nilomweleza ilikuwa kwamba tuna wahamiaji ambao walivunja sheria wakahukumiwa, baada ya mashauri yao kusikilizwa wakahukumiwa na wakaenda jela na sasa wamemaliza vifungo vyao. Nilimuomba sana kwamba tuongeze ushirikiano nao ili kuweza kuweka juhudi za kuweza kuwarudisha makwao sasa, maana tayari wamemaliza vifungo vyao, wakiendelea kukaa sio faida ya nchi yetu wala hata sio faida ya kwao, bali Ni kuendelea kuteseka. Kwa hiyo alikubali akasema kwamba watalishughulikia swala hilo, na vizuri ni kwamba pia tumeshaongea na Bwana Maurizio na amesema kwamba atalichukua na kuendelea kuongeza kasi ya kuwarudisha wale ambao wamemaliza vifungo vyao na wanatakiwa waweze kwenda kwenye nchi zao kuendelea na shughuli zao zingine.
Takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 30, 2023, jumla ya raia wa kigeni wapatao 1,611,773 waliingia nchini kwa madhumuni mbalimbali ikiwemo utalii, matembezi, masomo na shughuli nyingine za muda mfupi. Kwa upande mwingine, jumla ya watu 1,468,808 walitoka nchini. Vile vile jumla ya Watanzania 373,113 walitoka nje ya nchi na Watanzania 369,123 walirejea nchini kutoka nje ya nchi. Aidha, katika kipindi tajwa jumla ya raia wa kigeni 805,805 walipatiwa visa za kielektroniki. Raia wa kigeni 19,474 walipatiwa visa za vibali vya ukazi vya kielektroniki na jumla ya raia 139,168 wamepatiwa pasipoti za kielektroniki kwa kipindi tajwa. Ndugu mgeni rasmi, aina ya pili ni wahamiaji wasiofuata sheria, yaani wasiofuata taratibu za nchi, hususan wakati wanapoingia nchini au kukiuka taratibu hizo baada ya kuruhusiwa kuingia nchini. Idadi kubwa ya wahamiaji wa kundi hili wamekuwa wakipata madhira mbalimbali na hata kufariki dunia kutokana na kusafirishwa katika njia za hatarishi zinazokwaza utu wa binadamu. Watu hao wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwatumia mawakala, madereva wa vyombo mbalimbali vya usafiri kama vile malori na bodaboda, na wakati mwingine hata kutumia watendaji wa serikali wasio waaminifu ili kuwasaidia kuingia nchini kwa njia zisizo rasmi bila kufuata utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Katika kukabiliana na changamoto hii, idara ya uhamiaji imeendelea kufuatilia na kudhibiti wageni wasiofuata sheria na taratibu za nchi kwa kuwakamata na kuwachukulia hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani na kuwaondosha nchini. Kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Novemba 2023, jumla ya wahamiaji haramu 24,282 walikamatwa na kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani na baadhi yao kuondoshwa nchini. Ndugu mgeni rasmi, hatua hii ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wahamaji duniani sio tu kwamba inaunga mkono matakwa ya Umoja wa Mataifa, bali pia ni siku ambayo idara inatumia kutathmini utoaji wa huduma za kiuhamiaji kwa raia wa Tanzania na wageni, kuhakikisha kuwa huduma hizo zinaendelea kuboreshwa ili kukidhi viwango vinavyokubalika kimataifa na kitaifa.
Leo hii taifi zinaonyesha mtu mmoja kati ya watu wanane duniani ni mhamiaji. Uhamiaji ni kichocheo cha mabadiliko na kwa zaidi karne umechangia kusababisha mataifa, tamaduni na jamii.
Na mpango wa kuwa Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika kuwa kutekeleza free movement, watu urahisi wa watu kumove kutoka eneo moja kwenda nyingine. Hili linafanikiwa tu kama nchi itakuwa na mfumo bora wa utambulisho wa taifa. Hili ndio NIDA inalisimamia kuhakikisha wananchi wake wanatambuliwa ili kuweza kuhakikisha watu waweze kutoka sehemu moja sehemu nyingine kwa kutumia kitambulisho cha taifa na pia kuweza kutunza taarifa zao.